Madharau. Kuna watu wana madharau sana kwenye familia. Yaani anamdharau mwenzake kama kinyago fulani hivi. Hakuna kitu kinauma kama mwenzako unaishi naye anakudharau. Alafu namuona anaheshimu wengine, wewe anakudharau. Unajua inauma. Hivi nyie wanaume mnajisikiaje mke wako anaponisalimia mimi mtumishi? Mama. Alafu wewe anasema umeamkaje? Umeamkaje? Sasa najiuliza hivi mimi ndio mwanaume wa hovyo, ila mchungaji Mgogo ndio bora. Kokonyo ndio mwanaume sana. Tunawaangalia wake zetu, tunawaangalia unavyosalimia wengine na kuangalia. Wengine unanawisha maji umepiga magoti. Mimi kwangu unasimama kama unamwagilia nyanya. Madharau. Madharau ni mabaya. Amen. Dharau, yani unajisikia vibaya. Eti mama, unajisikiaje kuona mume wako anakudharau? Anagonga na wake za watu. Alafu wewe hajawahi kugonga na wewe awe. Yaani kila kitu mle ndani amekuwa kama afande wakati hajawahi kwenda jeshini. Kila kitu ni hey, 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 chai, chai, chakula, hey, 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 hey. Unajua sasa huyu afande mbona hajawahi kwenda jeshini, lakini mle ndani anaishi kijeshi jeshi. Nilishawahi kuambia ndoa sio kitu kilicho serious. Ndoa inahitaji utani, inahitaji fani. Ndio mahali pa kucheka. Ndio mahali pa kushika sikio la mke wako, mume wako, nikutengenezee chai. Alafu naye anasema nasema nikutengenezee chai. Sasa ndio unishike sikio. Ambia jibu haraka nitakufinya tena. Amen. Hey. Yaani ndio mahali ambapo mke wako anajisikia unapochezea nywele zake. Unapotengeneza tunywele twake. Unapomshika namna hii, naambia kwa hiyo kesho tunaenda kanisani. Kwa hiyo kesho no. Oh. Yaani unakuwa serious serious mle ndani ni. Sasa ofisini kwako serious, nyumbani kwako serious, utakufa haraka. Ndio maana watu mna sura za kizee wakati mna miaka michache, kwa sababu hakuna mahali unaikunjurua. Hakuna mahali sura yako inakunjuruka. Ni kila wakati tu. Watu wanafikiri una miaka 50, kumbe una 30 na kitu tu. Saa nyingine vitoto vio vinakuta mnacheza, alafu baba na mama. Na vyenyewe vinasema siku na mimi nikioa na ndio nasikia mama, nimewaona, nimewaona. Wanaona kabisa watoto baba na mama wana furaha. Baba na mama wanachezeana, wanataniana. Hey. Hivi mara ya mwisho wenyewe mliolewa kuweka mguu kwenye mguu wa mwenzako ni lini? Kama ujala kofi la kipima joto. Kofi la kweli kweli. Madharau. Dharau ni mbaya. Ndio hizi ambazo nimewaambia ibada ya kwanza, mtu anauza kitu amshirikishi mke wake, ananunua vitu amshirikishi mke wake, anafanya vitu amwambii chochote. Yaani ukimuuliza anasema surprise. Surprise zikizidi zinakuwa dharau. Kwa nini tusikae kujadili mipango ya familia yetu? Unakaa na nani? Kwani nauli ni shilingi ngapi kutoka hapa kwenda Nairobi? Mke wangu tukatafute TV. Kweli si uende mwenyewe? Twende. Alafu ukampa hela akaweka yeye kwenye kapochi. We! Anabadilisha na miondoko. Pakata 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 pakata. Anawapigia simu na wasiomuuliza. Ndo tunaenda mjini kutafuta TV. Wamekuuliza. Anataka kuwaambia wenzake kwamba mwenzenu natambuliwa, mwenzenu naheshimiwa, mwenzenu napewa heshima. Dharau. Ndio maana mshirikishi chochote.
Unajenga nyumba hajawahi kuona ramani, anajiuliza tu, hey, kwa hiyo chumba cha kulala ni wapi? Angaliaga. Sasa naangaliaga mimi sina nini, kwa hiyo jiko, hey, usinisumbue, subiri ikiisha. Na yeye hata kama hajasoma hiyo usorofea, muonyeshe tu, mwambie jiko, maneno hapa nini, utasikia oh, aha, kumbe haelewi chochote. Lakini raha yake ni kuona na yeye ameiona ramani. Dharau ni mbaya. Wewe niambie, unakuwa kiongozi wa kikundi alafu kinakudharau. Unakuwa kiongozi wa praise alafu kuna watu hawakusikii. Unawaambia tukavae uniform hizi, yeye kaja na kitenge chake. Tukavae vile, yeye kaja hivi na nini. Kisa tu amenunua nguo juzi, anataka kuja kutamba kanisani. Kwani mahali pa kutamba lazima kanisani? Tumesema tukavae sare hii. Mtu kaja tofauti, utafikiria hakusikia. Hasa nafu kigauni chenyewe kikupendeze, kishati chenyewe kikupendeze. Dharau ni mbaya. Mbaya kanisani, mbaya kwenye familia. Lakini tukasema jambo lingine ambalo Mungu awasaidie, hakikisha humo ndani kila mmoja awe mwaminifu. Unajua hakuna kitu kinavuruga familia kuishi na mtu ambaye sio mwaminifu. Moyo unauma. Yaani wewe unajitunza alafu unakuta mwenzako hajitunzi. Wewe unawakataa wengi. Yaani mama, unawakataa wanaume wenye hela, unawakataa wanaotaka wakuhonge kazi, unawakataa watu. Alafu unakuja kusikia yeye anatembea na mfanyakazi wa ndani. Yaani huyu ambaye unamlipa wewe, unamtunza wewe, alitoka nyumbani kwao ajue hata kuoga, umemfundisha bafu, huyo ndo anapindua nyumba, anachukua mumeo. Wewe umewakataa kule kazini, umewakataa huko na nini. Kuna mijitu na hela zao hapa Nairobi, umeikataa. Unalinda integrity, unalinda heshima ya mumeo. Alafu nakuta mume wako yeye anatoka na vimwanamke havijulikani vilioga mwaka gani. Si unajua kuna wanaume hata akifumaniwa anahama mji, sio kwa sababu amefumaniwa, aina ya mtu aliyefumaniwa naye. Mpaka anasema watu waseme nilimwacha. Maana kuna watu wanaanza kukompea mke wako na huyu uliyefumaniwa. Ndio wanajiuliza, yani limama lizuri namna hili mudada aliliacha ameenda kwa haka. Sasa ile aibu mtu anaamua kuhama mji. Unajua kuna watu hata watu wakifumaniwa naye, kuna watu wanasema nafikiri uzalendo ulimshinda, uzalendo ulimshinda. Lakini kuna watu wengine ni tabu. Au mwanaume unajilinda, unajitunza kwamba niko na mke wangu, siwezi kutoka. Vibinti vingi vinalembwa macho kama vinakufa kesho, nasema kafie mbali. Vinakuja na manguo ya ajabu ajabu, nasema mbu wenyewe watawanyosha, mimi siwezi kuwanyosha. Yaani vina tabia mbovu, umevikataa kwa sababu tu ya mke wangu huyu, siwezi kutoka nje, siwezi kumsaliti. Alafu yeye unakuta ametembea na unajiuliza, mke wangu hivi kweli hata ungetafuta basi mwanaume mwenye heshima kidogo. Hey. Unajua inauma kuishi na mtu ambaye sio mwaminifu. Inauma. Ndio maana wanafunzi walimuuliza Yesu. Wakasema, hivi mambo ya ndoa yakoje? Akasema mpaka kifo kitakapowatenga. Wanaume wale wakasema, hey, kama mambo yako ndio yako hivi, ni bora kutokufanya nini? Kutokuoa. Inawezekana waliogopa tu kumuuliza Yesu kwamba Yesu, unaweka kifungo cha namna hiyo, wewe umewahi kuoa? Uone tabu ya kuishi na viumbe hawa. Yawezekana ungetengua kauli. Kwa nini waliona mateso ya kuishi na mtu ambaye sio mwaminifu? Wewe imagine, wewe unampa pesa mke wako za matumizi na yeye anaenda kuwapa Serengeti Boys, vijana wadogo. Unajua inauma. Yaani ungetarajia afanye kitu cha kusaidia familia. Unamwacha fedha nyingi ukimwamini ni mtu mke mwenye akili. Akienda mahali atarudi na pasi, atarudi na viekeo, atarudi na nini, atarudi na brenda, atarudi. Unakuta mikono mitupu, hela nimetumia. Umetumiaje? Hatoi maelezo.
Kumbe kuna vijana wadogo wadogo wanawasomesha, anawapa hela, anawaongezea mitaji. Yaani wewe unakomaa, kumbe unakomaa kwa wanaume wenzako. Unajua inauma. Wamama tuhurumieni kama huko hapa. Muhurumie mume wako, utamuua huyo kwa pressure. Kuna wanaume wanakongoroka sio kwa sababu ya mambo mengine, mawazo. Unajua mawazo ni zaidi ya ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu. Uwe mwaminifu. Unasikia mama? Be faithful. Kwa sababu Mungu aliyekupa huyo mwanaume mshukuru. Kuna wanawake wenzako wanataka kufia kwenye yale manani ya wanawake yale, anatengeneza nywele, labda okote mwanaume yeyote, hakuna anayemwangalia. Alafu wewe hujui kuchana nywele, hujui kuvaa, hujui kufanya nini, bado mume wako akakuzimia hivyo hivyo, akakupenda hivyo hivyo. Tulisema jana wengine mliokotwa kijijini, unavaa kanda mbili ya bluu, makatambuka mengine sio ya nini, rangi tofauti tofauti. Ulikuwa hujui hata perfume inanukiaje. Ulikuwa hujui hata sabuni za dukani zimekaeje. Ulikuwa unang'ang'ania sabuni na masufuria. Yaani unaoshea sufuria ndio hiyo hiyo kwenda bafuni nayo. Hukujua hata saluni zikoje. Kakuzimia hivyo hivyo kakuleta mjini. Umeanza kubadilika, umeoliona jiji. Unaanza kuona aliye kutoa kule hafai. Kama utafuti laana ni nini? Aliyekuroga nani? Unajua naongea haya, nyie mnajifikiria nyie tu kwamba mchungaji anaongea haya hajui tumeokoka, hajui Yesu ni Bwana. No. Kwenye msafara wa nani hii na nani hii wamo. Sisi tuna msemo kule Tanzania, kwenye msafara wa na tunasema kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Mnafahamu kenge? Vile vimtu vimekaa kama vimujusi vikubwa. Yes. Hasa wanasema wakiona mamba wengi na vyenyewe vinajiunga kwenye msafara kwa kuwa vinafanania. Kwa msifikiri wingi wote huu wote wako safi. Wako watu hapa na washughulikia. Ukiona wewe uko sawa, nyamaza, acha dozi za watu zifike. Kuna watu ambao nawashughulikia hapa, hata wao wenyewe hivi naongea wanasema mchungaji, direct unaongea na mimi live kabisa bila chenga. Na wakati huo mjue tuko live, kuna watu tunawashughulikia Facebook, kuna watu tunawashughulikia WhatsApp, kuna watu tunawashughulikia YouTube. Wako mbali, hawawezi kwenda kanisani. Kuna nchi zingine hazina makanisa, watu wanaabudu kupitia hizi ibada tunazozifanya through Facebook. Hasa nafikiri kama hawa hawakutani na ibada mara kwa mara, wakutani na injili za aina gani kama sio hii? Unamtandika wiki zima ana meditate. Amen. Lakini ya mwisho, uwazi na ukweli uwe sehemu ya familia yenu. Kuna watu sio wawazi, anamficha mwenzake utafikiri ushirikina. Hivi unajua kuna watu wameficha mpaka salary, mke wake hajui mume wake analipwa shilingi ngapi, mume wake hajui mke wake analipwa shilingi ngapi. Ni siri. Mama anafanya kazi, siri yake. Huyu anafanya kazi, siri yake. Wakitaka kuuliza na wewe ngapi, anasema wewe umesema yako, umesema yako. Kila mtu afena yako yake. Halafu mnaniambia wako mwili mmoja. Yaani kweli mguu huu usijue tumevaa kiatu cha aina gani na mguu mwenzake. Uwazi. Watu wanaficha. Ndio wale tumesema wengine anajenga nyumba nyumbani kwao, mume wake hana habari. Anaiba mali za mume, anajenga kwao. Anajenga kwao. Ndio maana ukiona mke wako ameanza kiburi, fanya upelelezi nyumbani, kuna jengo linajengwa. Huenda limeshakamilika tayari. Kwamba akinigusa tu utasikia wanaume wa siku hizi hawajulikani, ukizubaa itakula kwako. Sasa wewe una watoto, unaamua kuiba mali za mume wako kajenge kwenu, ambako unajua hata ukijenga kwenu watoto wako hawezi kurithi. Watakao rithi ni kaka zako. Watoto wako wanabaki wako mjini, hawana maploti, hawana vitu gani, umeenda kule kisirisiri. Unajua kuna watu wakati mwingine tunaishi nao kumbe mshirikina kabisa. Hizo ni aina, ni elementi za kishirikina. Unamfichaje mwenzako? Unaanzisha miradi humwambii.
Alafu nawaambia wanaume wengine tu, unawaambia tu wanawake wengine tu, mwenzako wa ndani huwezi kumwambia. Umoja ndani ya familia ni muhimu. Shirikishaneni, ambieneni mambo yenu, jadilianeni, msonge wote pamoja. Baba mmoja Tanzania, ndo namaliza. Baba mmoja Tanzania alipoteza nyumba hivi hivi. Kajenga nyumba, hajamwambia mkewe, ka rent. Kuna watu wakapanga, wakachukua, wakawa naishi. Anachukua pesa kimya kimya, hajamwambia mke wake. Siku ikatokea baba akafa. Alipokufa wale wapangaji wake, nyewe huko mnaita wapangaji. Ehe, wale wakasikia mwenye nyumba kafa, wakaenda kwenye msiba. Wanasikia risala inasomwa kwenye msiba. Marehemu alikuwa na nyumba mbili, moja wanataja mahali na nyingine wanataja mahali, wakakuta kwao haijatajwa. Wale wapangaji walikaa pamoja, wakasema wakajaribu kumuita mwana ukoo mmoja, wakasema hivi alikuwa na nyumba tena maeneo fulani? Akasema a. So, oh. Waliporudi kutoka kwenye msiba wakakaa kikao, wakasema jamani, hii nyumba tumejiokotea. Mwenye nayo aliweka siri, kaona sisi tutakaa bure. Sasa wakaishi. Kilichokuja kutoa siri mule ndani, kuna watu walipanga vyumba vitatu, kuna wengine walipanga kimoja, kuna wengine walipanga viwili. Hasa yule wa kimoja akaanza kumwomba mwenzake wa vitatu, wewe si unipe na mimi kimoja? Ah, haiwezekani, kila mmoja abaki na alichokuwa. Ah, nipe yule ikamuuma. Akasema mmekataa, naenda kumwaga mboga nione kama mtakula ugali peke yake. Akaenda akamtafuta mwenye nyumba, akasema, mama mwenye nyumba aliyebaki akasema, hivi najua mume wako ana nyumba mahali fulani. Kweli? Twende nikakuonyesha. Kaenda naye akasema nakuonyesha kwa mbali wenzangu wasije wakaniona. Ile nenda pale waambie nataka pango ya miezi 7. Tumekaa miezi 7 bila kulipa. Waambie kwamba nataka pango la miezi 7. Ndio yeye akatoroka kaenda, mama akafika pale. Ehe, za hapa. Hey, nani amemwambia? Akasema nataka nyumba yangu mlipie miezi 7. Jamani, nani akamwambia nani? Kumbe mwenzao amewasaliti walipomnyima chumba. Lakini bila kusalitiwa ile nyumba ilishapotea. Na mwingine huko hapo unanisikiliza, yani umejenga nyumba kisiri, unafanya vitu kisiri, haujawa muwazi. Alafu bado tunasema waliookoka wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Hivi huu wokovu sio badili mindset yako. Huu wokovu sio badili mitazamo. Huu wokovu sio badili maisha yako. Wokovu wa aina gani? Aliyekuokoa ni Yesu yupi? Maana kipindi kile walikuwa kina Yesu wengi. Usiseme tu Yesu kaniokoa. Yuko na mchezaji wa timu moja Uingereza anaitwa Jesus. Inawezekana wewe Yesu wako ni yule mchezaji, ndio maana unachenga nyingi. Maisha unapiga piga chenga sana, kanzu nyingi. Yesu wa Nazareti akikutana na mtu anambadilisha. Anakuwa kiumbe kipya. Huko ndo tunakosema kuzaliwa mara ya pili. Kama serikali inataka watu wake waandike mali zao, wasiweke peupe, sembuse kwenye nyumba yako. Wazi. Nikuulize kaswali ka mwisho. Hivi mpaka sasa hivi mke wako anajua una shilingi ngapi? Mpaka sasa hivi. Unajua? Anajua mkeo? Mpaka sasa hivi mke wako anajua password, namba ya asili ya simu yako? Mfano ukaresti ni pisi ghafla, hizo hela zilizo kwenye simu zitatokaje? Hivi kweli mke wako atajua uliacha, amekufa, umeacha salio mle ndani? Au atasema tu raini ifungiwe, kumbe inafungiwa ina mamilioni ya hela? Najua inawezekana kilichokukatisha tamaa usimwambie mke wako ni uwizi wa mkeo. Maana kuna tumama nato kakaambia password, ukienda kuoga kameangalia salio kamehamisha. Kameangalia salio kamehamisha. Ndio mwisho baba anasema, Mungu nisaidie, nilitamani kumueleza, nilitamani kwa mwazo, umeona kichwa chake. Na ndio maana mwanaume mwenzetu Petro akasema tukae nao kwa akili. Ngoja nijiongeze akili na badilisha password. Maana kuna tumama majanga, ukikaonyesha hela